Mimi nimesikia leo viongozi wetu wakiongea maneno ambaye mimi ningependa pia kukanusha kidogo. Viongozi wetu wamekuwa kule Kakamega, wameanza kusema kwamba ati viongozi waungane waanze kujipanga 2027. Sisi tungependa kusema hao wananchi wamechoka na siasa kila wakati, kwamba tunakuchagua badala ya mlete maendeleo mnaanza kupanga 2027. Sisi tunataka wale viongozi ambao walichaguliwa, wabunge wetu wote, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, sasa hivi ni wakati wa kuambia watu wa mkoa wa Magharibi ni maendeleo gani mnatoa kwa serikali mnaletea hawa watu wetu hapa chini. Sasa hivi ni saa ya kuambia watu wetu mmeandika watu wangapi kazi katika serikali ambayo mnahudumia. Lakini hatuwezi kuwa tunaongea kila weekend ati nani atakuwa next president. Ati saa hii mmeanza kuongea mambo ya succession politics. Sasa mnaongea aje mambo ya bibi ya mtu na hata huyo mtu hajakufa mwenyewe? You should respect the presidency. Hamwezi kuwa mnaanza kuongea mambo ya nani ata inherit kiti cha urais ati in 2032 na hamjaandika watu wetu kazi. Vijana wetu hapa juzi hawajaandikwa kazi ya kwenda kwa majeshi. I want to challenge the Luhya leadership, and this I'm talking without blinking my eye. Tafadhali, we are tired with these unity rhetorics. Hamwezi kuwa mnaongea mambo ya unity before elections. Mnapigiwa kura, mnamaliza, mnaongea unity. Tena kura inakuja, mnaongea unity. Saa hii watu hawakuli unity. Tunataka vijana wetu wa mkoa wa Magharibi waingie kwa jeshi, waingie kwa polisi, wamama wapewe mikopo, barabara zetu ziundwe. That is the discussion we want to put across. So mimi naomba tafadhali viongozi wetu wa chama cha UDA tuongee maendeleo, tuache kupanga siasa ya 2032 saa hii mapema. Lakini mimi ningependa kuomba na kuchallenge viongozi wetu, mkitaka hiyo urais in 2032 ni lazima mfanye ile kitu kijana Wamalwa alifanya. Wale Waluhya na wale watu wa mkoa wa Magharibi ambao wamefika juu kabisa ni watu watatu. Wa kwanza kijana Wamalwa, wa pili Moody Awori, wa tatu Musalia Mudavadi. Msipofuata hiyo mambo ambayo walifanya, hamtaifika pale juu. Mheshimiwa Wamalwa kijana alitafuta kura kwa Ford Kenya ya kukuwa hata rais, hakuwahi kuwa rais mpaka vile alitoka kwa Ford Kenya akajiunga na chama cha kitaifa, chama cha NARC Kenya, ndio akakuwa Deputy President of the Republic of Kenya. Mheshimiwa Moody Awori alijiunga kwa chama taifa, chama cha PNU, ndio akakuwa Vice President kwa Mwai Kibaki. Hata Musalia Mudavadi ndio yeye akuwe Vice President kwa miezi 3, ilibidi ajiunge kwa chama cha KANU. Sasa nyinyi saa hii mnadanganyana ati kwamba mnaweza kukuwa rais kwa chama ambacho sio cha kitaifa. Sisi tungependa kuwaomba tafadhali, do not confuse our community again.